YANGA ameshafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuiondoa El Merreikh kwa aggregate ya magoli 3-0. Bado kibarua kipo Simba. Je, Simba atachomoa? Ahmed Ally, msemaji wa Simba, amekiri mechi yao ni ngumu na wamepewa mpinzani mgumu, lakini itakuwa fedhea wakiondoshwa hatua hii kama hawatafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ukizingatia wapinzani wao wameshafuzu. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, anasema hii mechi ngumu sana kwa mnyama, kipindi kigumu sana kwa mnyama. Tutakutana na mpinzani ambaye yupo vizuri, Power Dynamo, na kwa kuwa walipata magoli kwao watakuwa wanaamini wanaweza kupata chochote Azam Complex. Ukiangalia hadhi status kati ya Simba na Power Dynamo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo kama waliweza kupata magoli mawili Ndola, wanaamini wanaweza kufanya chochote Dar es Salaam. Power Dynamo hawana cha kupoteza, wakifungwa na Simba wanajipigia makofi na kusema wamejitahidi, watajipanga tena wakati ujao. Itakuwa ni aibu iliyopitiliza na fedhea kubwa, na dunia nzima haitatuelewa kama tutafungwa na Power Dynamo, amesema Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Hii leo wana kibarua mara baada ya YANGA jana kumaliza kibarua chao cha kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na imepita miaka 25 YANGA hajafikia hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msimu uliomalizika YANGA alicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika huku USM Alger akiwa ni bingwa. Tunasubiria kuona Simba atafanya nini. Je, timu zetu mbili zote zitafuzu hatua hiyo ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni swala la muda na kusubiri kuona.